Kanisa la Waadventista wa Sabato linajulikana kote ulimwenguni kama kanisa lililokita misingi yake kwenye maandiko matakatifu, yaani Biblia, likiongozwa na imani za msingi 28 na mafundisho makuu 6, kuanzia mafundisho yanayomhusu Mungu hadi mafundisho ya matukio ya siku za mwisho. Kutokana na hilo, washiriki na waumini wa kanisa hilo huhamasishwa mara kwa mara katika usomaji wa maandiko matakatifu, yaani Biblia, pamoja na vitabu vya roho ya unabii. Katika harakati za kuimarisha maisha ya kiroho kwa waumini na washiriki wake, Kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo dogo la Ukanda wa Dhahabu NGBF limeanzisha mkakati maalum ujulikanao kama Ubinaro, ambao umejikita katika kuhamasisha waumini na washiriki wake kusoma na kutafakari Biblia pamoja na vitabu vya roho ya unabii, ambapo mkakati huu umeundwa kama njia ya kukuza ufahamu wa kina wa maandiko matakatifu na kufuata miongozo ya kiroho inayotolewa na roho ya unabii.
Ubinaro ni usomaji wa Biblia na roho ya unabii, ambayo programu hii ina malengo makubwa sana katika kuhakikisha kwamba tunairudia mianzo yetu ya msingi wetu wa kanisa ambayo ilifahamika tangu hapo awali kwamba ni sola scriptura, yani Bible and Bible alone, Biblia na Biblia pekee. Kwa hiyo Ubinaro ni wazo la kuwafanya waumini, wazo la kuwafanya Waadventista wa Sabato hasa katika jimbo letu hili kurudi maandikoni, kurudi kwenye Biblia, kurudi kwenye roho ya unabii, ambapo ndio misingi yetu inaposimikwa katika safari yetu ya imani.
Tumebaini ya kwamba makanisa yetu kwa maana ya washiriki wetu wanahitaji kula na kushiba, na hatuwezi tukawalisha maneno ya watu. Watakula na kushiba na kustawi kiroho watakapokula kutoka katika neno la Bwana. Biblia na Roho ya Nabii vimesheheni chakula cha Bwana. Na kwa hivyo Ubinaro ni mkakati wa wakati maalum kabisa katika jimbo letu. Tumegundua kuna njaa kubwa ya neno la Mungu. Na hii ni wazi, hata Biblia inaandika kwenye kitabu cha Amosi kwamba siku za mwisho kutakuwa na njaa ya kulisikia neno la Mungu. Na kwa hivyo kuna njaa sana. Unapoona mafundisho, wimbi la mafundisho ya uongo linatokea, unapoona wakati mwingine washiriki wanakuwa na mitazamo ambayo inakinzana na ukweli wa neno la Mungu, basi hiyo ni ishara ya kuonyesha kwamba kuna njaa. Uelewa bado uko chini. Maana yake ni kwamba watu hawajashiba neno la Mungu. Na kwa hivyo ili basi ku-counteract, ili kupambana na wimbi hilo la mafundisho ya uongo au ukuaji dumavu wa kiroho miongoni mwa washiriki wetu, kuwa na washiriki wengi lakini wasio na afya, tunamshukuru Mungu kwamba alitupa wazo, si wazo geni, kuhimiza swala la usomaji wa Biblia na roho ya nabii. Ni wazo ambalo lipo tu siku zote, lakini tukaona tulichukue katika umaalumu wake, tulifanye kuwa ni program rasmi inayounganisha swala zima la uamsho na matengenezo.
Imekuja kama mpango ambao unakuja kuziba gepu mbalimbali ambazo zipo. Ieleweke kwamba kanisa limesafiri nyakati mbalimbali na tumekuwa na kauli mbiu mbalimbali, tumekuwa na jihusishe Yesu anakuja, tumekuwa na I will go, ama kwa Kiswahili nitakwenda. Lakini tumekuwa na wazo mama ambalo ni total member involvement ambayo tunaita TMI. Na kwa kuwa na wazo hilo sasa tukasema I will go. Sasa kama ni I will go, ninakwenda kwa nani, naenda na nini? Tukagundua destination yetu, tunakwenda kwa watu, lakini tunaenda na nini? Lazima kuwe na wazo, kuwe na nyenzo, ndio ambayo inatuleta kwenye Ubinaro. Unaposema Yesu anakuja nijihusishe, Nitaupata wapi ahadi za ujio wake? Nitajihusisha kwa namna gani? Ni mpaka nirudi kwenye maandiko nijue nini kile ambacho Mungu anakizungumza. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tumekuja tukagundua ya kwamba ubinaro itakuwa ni suluhisho, litafukia mashimo ya kutengeneza nyenzo, ya kutengeneza silaha na kumfanya huyu muumini, hata tunapomwambia ni total member involvement ambayo ni TMI, hawezi kushiriki habari za Injili kama yeye akiwa na njaa. Na njaa hii sio ya kukosa chakula kama Amos anavyosema, ni habari ya neno. Kwa ni lazima mshiriki huyu atiwe moyo kulisoma neno, alielewe neno. Na ndio maana ubinaro unaweka wazi ya kwamba tukisema ubinaro tunasema soma neno, sambaza neno. Kwa hiyo moja linamfanya huyu ale neno, lakini ili neno asikae nalo ashiriki na mwingine. Kwa hiyo linatuingiza moja kwa moja katika mchakato wa kupata muda wa kuzungumza na Mungu. Na labda tueleweke ya kwamba tunawasiliana na Mungu hata leo, lakini kupitia maandiko. Ndio maana tunatamani tukisema ubinaro, usomaji wa Biblia na roho ya unabii, ni kuwarudisha watu kwenye mawasiliano na Mungu, kuelewa Mungu alichokusudia. Wazungu wanasema content and intent. Nini kilichopo na Mungu alikusudia nini? Kwa hiyo hilo ndilo ambalo linakuwa wazo mama la kufanya mawasiliano na Mungu. Lakini sisi tunapopiga magoti na kuomba, basi Mungu anatusikiliza, na sisi Mungu tukitamani tumsikilize tunarudi kwenye maandiko. Kwa hiyo ni kurudi katika mahusiano yale sahihi yetu sisi na Mungu.
Ubinaro ni mkakati wa wakati huu katika jimbo letu Nyanza Gold Belt Field.
Mkakati huu unatajwa kuwa jibu la kipekee kwa changamoto za kiroho zinazokumba waumini na unalenga kusaidia kutimiza wito wao wa kumtumikia Mungu kwa ufanisi na imani thabiti kwa kusoma na kulielewa neno na kubaki kwenye neno na neno pekee.
Baada ya kugundua ya kwamba kanisa limekuwa na programu mbalimbali, tumekuwa na programu leo utakuta watu wanasema ima tunaenda kanisani, wanaume watasevu chakula, watu leo watalishana keki kanisani, watu wanatengeneza tua za kikanisa, leo tutaenda ufukweni. Hakuna ubaya wa hayo, lakini tunataka wazo mama liwe neno. Vipindi vya Sabato mchana watu wanakuja wanaishia kuimba na kujigawanya kwenye madarasa, neno lile halipo. Kwa hiyo moja ya vitu tunavyotamani kuvifukia kama mashimo ni kulirudisha kanisa, kama nilivyosema kwamba kanisa hili ni sola scriptura, Bible and Bible alone, Biblia na Biblia pekee. Na kanisa hili lilifahamika kwa unabii. Ukizungumza 2300 kanisa hili lilifahamika vizuri. Kianza hapo 457 ulikuwa ukiwauliza Waadventista wa Sabato, wao vijana, watu wazima, uulize majuma 70, uulize yale majuma 69, uligawe lile moja tatu kwa nusu, tatu kwa nusu, ulete habari za Danieli 2, Danieli 7. Ilikuwa inaelezwa pasipo shida yoyote kwamba ataeleza sanamu, baadaye atahusisha na wale wanyama kwamba kichwa ni nini, simba ni nini, chui ni nini, ambayo mafundisho yamekuwa adhimu. Ukizungumza miezi 42, siku 1260, ukizungumza wakati, nyakati na nusu wakati. Hayo ndio yalikuwa mafundisho ya kanisa hili. Lakini leo imekuwa changamoto kiasi cha kwamba swala la unabii limekuwa ni la wachache na watu kana kwamba wanakosa hamu. Kwaya zikiimba hausikii tena identity ya kanisa, ambapo linaendelea kujireveal na kujifunua kwamba ni kanisa la kiunabii linalotembea kihistoria, tukiangalia mambo yaliyopita, ya sasa na yajayo. Kwa hiyo tunatamani kurudi kwenye maandiko hapo, na ikiwa hilo litafanyiwa kazi, basi kanisa litaamka, litajirudia identity yake vizuri. Na hatuna maana kwamba kanisa limeacha njia yake. Tunatamani walio wengi, kwa sababu wabatizwa ni wengi na watu wanapaswa kurudishwa tena kwenye misingi ile ambayo tunaifanya ili kufikia magepo hayo na kulibakiza kanisa mahali pake kama linavyotambulika ni kanisa la watu wenye kitabu.
Mkakati huu unakwenda kuleta mwamko mkubwa sana katika makanisa yetu kote katika jimbo letu. Lakini tunaamini NGBF ikibarikiwa, hata nje ya NGBF patabarikiwa. Huu ni mkakati ambao tunatamani ungesambaa hata nje ya mipaka ya NGBF, kwa sababu ni mkakati ambao hawa washiriki wa kila wakashiba, hao ndio watatembelea maeneo mengine, Wakiwa wameshiba watakuwa kielelezo huku watakapokwenda. Kwa hiyo huu ni mkakati ambao tunatamani uspill over, yani umwagikie katika maeneo mengine nje ya jimbo letu. Kwa hiyo huu ni mkakati wa wakati huu,
Mkakati huu unaenda sambamba na ugawaji na usambazaji wa machapisho ambavyo ni vitabu vya kiroho vinavyotumika na kanisa la Waadventista wa Sabato, ikiwemo kile kitabu cha mwaka ambacho ni Pambano Kuu pamoja na vitabu vingine vinavyosambazwa na uinjilisti wa vitabu.
Kitabu cha Pambano Kuu ni kitabu muhimu sana cha umishonari katika miaka hii mitano ya kwinkwinamu hii, na tunaendelea kuweka msukumo mpaka hivi tunavyozungumza, karibu na maboksi kadhaa yamefika kwenye ofisi yetu ya jimbo na tunaendelea kuvisambaza, ijapo hapo katikati palikuwa na changamoto ya upatikanaji. Tunashukuru Mungu kwamba kwa sasa angalau tumeanza kupata machapisho hayo. Kwa hiyo tunawatia moyo washiriki wetu kuendelea kuchanga fedha hiyo 10,000 ili tuweze kuendelea kuagiza machapisho na hatimaye wafikie katika maeneo yao ya makanisa mahalia. Na tunakusudia wainjilisti wetu wa vitabu kuyachukua machapisho kuyasambaza katika maeneo mbalimbali katika makanisa yetu. Lakini tunahamasisha washiriki wetu kununua machapisho kwa wingi ili wapate nafasi pia ya kuyasoma. Lakini tunasukuma pia kwamba kila mwinjilisti wa vitabu kabla hajauza lile chapisho, basi yeye mwenyewe apate nafasi ya kusoma na kuelewa, ili apate nafasi ya kulielezea vizuri na kuwatia moyo watu wengine waweze kusoma hayo machapisho, na hatimaye Mungu wetu aweze kuonekana katika njia ya machapisho. Nuru halisi ambayo tunainapenya kwa njia ya machapisho ni kubwa mno kuliko ambapo tungesikia tu neno linasemwa alafu linapita. Mtu anaposoma uelewa zaidi neno kuliko ambaye amesikia tu maneno yanazungumzwa.
Mpango huu unamwita kila mmoja kushiriki kama mtu binafsi hadi kwenye makundi makundi, kuanzia familia hadi kanisa, pasipo kuacha mikusanyiko mikubwa.
Ni wazo la watu wote. Wachungaji wanapaswa kuimba ubinaro, maana huwezi ukahubiri pasipo kusoma Biblia na roho ya unabii. Watu wote wanapaswa, wazee wa kanisa, watu wote, ubinaro ndio habari ya sasa. Na tunamshukuru Mungu ya kwamba tumezunguka kwenye kanda takriban 7 kwenye jimbo letu hili. Tumezunguka kanda ya Bukombe, tumekwenda kanda ya Katoro, tumeenda kanda ya Geita, tumeenda kanda ya Lakeside, tumeenda Pineapple, tumeenda kanda ya Sengerema, tumeenda kanda ya Shinyanga, na bado tunaendelea kumalizia Kahama na Uzinza. Huko kote tumekutana na wajumbe wa mabaraza, tumekutana na wachungaji, tumekutana na wazee wa makanisa ambao wana dhamana ya kufundisha kanisa. Kwa hiyo tumeshapitisha mpango huu na kuuzunguka ili kuhakikisha kwamba ubinaro inashika nafasi. Lakini sio hivyo tu, sasa hivi tunatengeneza mabango ambayo yatakwenda kila kanisa. Lakini kama haitoshi, ili tuweze kufanya implementation, tutaianzia kwenye mkutano wa vijana ambao utafanyika kule Geita tarehe 20 mpaka 21, mkutano wa ASA.
na tunatamani kwamba pawepo na mashindano matakatifu ya kukariri mafungu ya Biblia. Hii ni namna ya kuendelea kukuza hamu ya kulisoma neno la Mungu na kuliweka. Tufahamu kwamba wakati utafika Biblia zitapigwa marufuku, hatutakuwa nazo mkononi. Lakini watu wakiwa wamekula wameshiba neno la Mungu, Roho Mtakatifu kwa wakati huo watapaswa washuhudie, wanukuu mafungu na hawana Biblia, kwa kuwa walikuwa wametumia muda kusoma na kuyaweka katika kumbukumbu. Roho Mtakatifu ana kawaida ya kugusa kumbukumbu na neno likaja dhahiri, na kwa wakati huo likamsaidia mtu mmoja kuguswa na nguvu ya Mungu inayookoa.
Lakini pia kila idara itakapokuwa inakusanyika, wanawake, watoto, wanaume ama familia, tunatamani kuwe na programu ya usomaji wa Biblia. Kwa hiyo kutakuwa na kukariri na kuelewa Biblia ambayo ndio programu inayotujia hivi. Kwa hiyo makanisa yatasomesha watu vitabu vile vitano vya Musa wakijifunza na theology yake, Mithali, Zaburi, lakini pia Injili yote, vitabu vyote vinne. Alafu watakuja na Ufunuo, watakariri, watapata theological perspectives, wataangalia vitu mbalimbali vilivyoko kwenye ile Biblia, kwenye vitabu husika. Baadaye wataangaliwa wale waliofanya vizuri zaidi. Tutakuwa na mashindano ya usomaji wa Biblia, na hakuna lengo lingine isipokuwa ni kuwapa vijana chachu kuona kile ambacho Mungu anakusudia na tuendelee kumtukuza Mungu. Kwa hiyo Tumedhamiria kwa namna hiyo na tayari tumeshaanza kupeperusha bendera ya Ubinaro.
Ikiwa mpango huu utafanikiwa kama ulivyopangwa, utawawezesha waumini na washiriki kubaki kanisani, kwani kutasaidia kwenye malezi ya washiriki na kuwakinga dhidi ya mafundisho ya uongo pamoja na kukuza uwakili kwa muumba wao, hivyo kulifanya kanisa kustawi kikamilifu.
Leo ukitembelea kanisa lolote ukauliza taarifa ya shule ya Sabato namna inavyosomwa, kwa kweli inahuzunisha. Unakuta kanisa lina watu 1000, lakini waliosoma Biblia zao ni watu 3, waliosoma lesoni zao ni watu 20. Tena hao wale ambao wamesoma bila mpango, waliosoma kwa mpango na watoto wao ni watu 10. Hilo tu inakupa picha kwamba kwanza hata wajumbe wa baraza unakuta kanisa lina wajumbe 30, 25, 30 au 40, na ukisikia waliosoma Biblia zao ni watu 10, inakuonyesha kwamba bado kuna tatizo. Mara nyingi ukisikiliza taarifa za shule ya Sabato kama zinavyosomwa na uhalisia wa watu waliopo, inaonyesha dhahiri kwamba usomaji wa Biblia na roho ya unabii uko chini. Kwa hiyo maana yake ni nini? Tutapima taarifa za Ubinaro kama zinafanya kazi ikiwa shule ya Sabato itareflect na kuona watu wanaongezeka, waliosoma Biblia, waliosoma lesoni, waliosoma roho ya unabii, watakapoongezeka tutakuwa tumepata picha kwamba jambo hili. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba tunategemea taarifa za shule ya Sabato kupitia Ubinaro ziendelee kuinuka siku kwa siku, kwa sababu kutakuwa na impact ambayo imeingia kutokana na wazo hili la usomaji wa Biblia na roho ya unabii. Ikiwa Ubinaro itafanyiwa kazi, na determinant factor wa kwanza ni mchungaji, kwa sababu mchungaji ana elimu ya theolojia. Kwa hiyo yeye akichukua nafasi akalifundisha kanisa, kanisa litarudi kwenye wazo mama la Sola Scriptura, Bible and Bible alone. Na litakaporudi kwenye utaratibu huu, tutapambana na mambo mbalimbali. Moja, mafundisho ya uongo yatakapoenda kuwa yanatokea, watu kwa sababu wanauelewa wa neno, manake wataimarishwa kanisani. Lakini pia hii inaonyesha kwamba mtu atakuwa anapata muda wa kusoma. Anapopata muda wa kusoma akalielewa neno, kuna vitu tunavyotegemea kwa mtu huyu kama matokeo ambayo italifanya kanisa kutembea vizuri. Kanisa limekuwa likihangaika na changamoto ya malezi. Kwa nini changamoto ya malezi? Ni kwa sababu watu wakati fulani hawajaimarishwa kwenye neno. Kwa hiyo ikiwa mtu mmoja mmoja ataelekezwa na akashika kasi ya usomaji wa neno, waumini wapya, ndio maana wimbo wa Ubinaro unasema Sabato mchana ni Ubinaro, na wanaimba wale waimbaji wa Bulyanhulu kwamba Ubinaro ni silaha ya malezi. Ubinaro ni sasa, Ubinaro unamfanya muumini mpya kuimarishwa. Kwa hiyo utaturudishia, utatupatia matokeo, utatupatia benefit moja ya kulea washiriki wetu, lakini kujilinda na mafundisho ya uongo yanayotoka nje na kanisa, lakini pia itatuwafanya washiriki wetu kukua kiroho. Wakikua kiroho watamtolea Mungu wao, wakikua kiroho watafanya TMI, kwa sababu wana chakula cha moyo, watashiriki na wenzao. Wakiwa kwenye magari watazungumza, wakiwa popote watazungumza. Kwa nini? Kwa sababu wamejilisha neno la uzima. Na hivyo basi, ikiwa itakuwa hivyo, kanisa litaendelea kustawi na kurudi kwenye maisha yale ya zamani, kama Yeremia anavyosema, twende tukaulize. Ukweli ni kwamba kanisa kuanzia kote limedumu katika imeandikwa, na sisi tunatamani kurudi katika imeandikwa, na huo ndio msingi mkubwa.
Baada ya kuwa imepokelewa vizuri na imefanyiwa kazi, watu wamesoma Biblia, neno la Mungu na vitabu vya roho ya nabii, tunatarajia pawepo na uamsho mkubwa na matengenezo ya kweli miongoni mwa washiriki Nyanza Gold Belt Field. Kama nilivyosema, Nyanza Gold Belt Field ikibarikiwa, nje ya Nyanza Gold Belt Field patabarikiwa. Mahali popote mwana Nyanza Gold Belt Field atakapokwenda, watu wa kule watabarikiwa, ndani ya nchi, nje ya nchi. Tunamuomba Mungu kwamba kampeni hii ikalete matunda makubwa, ikatuzalie matunda makubwa, kuwafanya washiriki kuwa imara katikati ya dhoruba na mawimbi ya mafundisho ya uongo. Tuwe na washiriki walio na ujasiri wa kusimama bila ya kuyumbishwa, kusimama bila ya kutikiswa, kusimama bila ya kuondoshwa. Wabaki wakishikilia imani, wabaki ndani ya kanisa, na si tu kubaki, kwa lengo tu la kubaki, lakini wabaki wakiwa watumishi kupambana kuwaleta wengi ndani ya zizi la Bwana.
Wainjilisti wa vitabu ni moja ya injini kubwa kwenye usambazaji wa machapisho, ambapo katika jimbo hili wamejipanga vyema kuhakikisha kuwa machapisho yanafika kila kona, ambapo rai inatolewa kwa washiriki na waumini kuwaunga mkono katika manunuzi ya machapisho.
Tunao mikakati miwili. Kwanza, moja ni mkakati wa wainjilisti wetu wa vitabu kuweka rale kila kanisa kadri inavyowezekana na kuhamasisha washiriki wetu kununua machapisho na kuyasoma. Lakini pia tunao mkakati wa nje wa kuwafikia watu wengine kupeleka ujumbe ambao tumeomba makanisa yetu yaendelee kununua machapisho na kuyasambaza katika maeneo ya mikusanyiko ya watu. Huo ni utume sasa unaofanya tunatoka nje. Kwa mfano, tumesema shule za msingi tupeleke machapisho, kuna wanafunzi hapo. Unaweza kukuta shule moja na wanafunzi zaidi ya watu 1000. Kwa hiyo tungepeleka machapisho hapo, tungehubiri Injili kwa watoto 1000, lakini pia machapisho hayo yangeliweza kuwafikia katika familia zao. Kuna sekondari ambazo zinatuzunguka hapo, unaweza kukuta watoto 500, watoto wako 1000. Kwa hiyo makanisa yetu yaweke mkakati basi wa kununua machapisho na kuyasambaza kwa shule hizo za sekondari. Wengine wanazungukwa na vyuo. Haya, kuna maeneo ya mikusanyiko ya watu kama vile masoko na kadhalika. Tungeliweza kutia moyo kwamba washiriki wetu wote tuweke mkakati wa kununua machapisho kuyasambaza kila kona, ili nuru yetu iweze kusambaa kama majani katika wakati huu tulionao. Kwa hiyo ndio mkakati wetu mwaka huu, kwamba kwa ndani tuna mkakati wa kusoma machapisho kuhakikisha kwamba washiriki wetu wamefikiwa na ujumbe, lakini pia kwa nje tuhakikishe kwamba machapisho yananunuliwa na kusambazwa kwenye maeneo yenye mikusanyiko ya watu na katika programu mbalimbali ambazo jamii inakuwa nazo.
Tunatamani wainjilisti wetu wanapopita tuvinunue hivyo vitabu, lakini tuvisome hivyo vitabu, tununue Biblia, tuhakikishe kwamba kule makanisani, wazee wa makanisa pamoja na wachungaji wetu, tuhakikishe madarasa ya ubatizo, wanafunzi wananunuliwa Biblia, wanakuwa kila mmoja na Biblia yake. Lakini hata darasa la furaha wote wawe na Biblia. Yaani tuhimize Biblia, pamoja na kwamba Biblia ziko kwenye gadgets kama hizi, simu za mkononi, lakini tuhimize hard copy, tuwe na Biblia, neno na tulisome neno. Na kwa hivyo
Tumeweka mkakati kwamba karibu kila mshiriki awe na kesha la asubuhi. Lakini kwenye upande ambao ni wa kutoka nje, tumeweka programu ya kwamba kila APD na APL hakikisha kwamba eneo lake alionalo katika maeneo ya msingi kama tulivyoweza kwamba kwenye taasisi mbalimbali, ofisi za serikali, makampuni na watu binafsi, tumepeleka machapisho katika kila kona kadri itakavyokuwa imewezekana.
Mpango huu ni wa awamu, ambapo kwa awamu hii msisitizo mkubwa unatolewa kwa vitabu vya Musa pamoja na vitabu vya Injili pamoja na kitabu cha utume, yaani Pambano Kuu.
Kwa awamu hii ya kwanza tumesema angalau tuanze na msingi wa vitabu vile vitano vya Musa, tukianza na Mwanzo, Genesis. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, ya pili na ya tatu, ndipo unapopata theology nzima. Utajua hapo chanzo cha kifo na tiba yake ni nini, utajua mwanzo wa familia, utajua mwanzo wa dhambi, utajua mwanzo wa kifo, utapata vitu vingi. Kwa hiyo ndio maana tunatamani kuwarudisha kwenye vitabu vya Musa ili waendelee kuona, wataiona vizuri amri 10 za Mungu, wataielewa Sabato vizuri, wataona theology, wataona mambo ya utakaso yalivyokuwa yanafanyika, sadaka zilivyokuwa zinatolewa, watajifunza kitu. Baada ya hapo, kwa sababu kanisa sasa hivi ni la vijana, tutakwenda kwenye Mithali ambako tutapata maonyo mbalimbali. Baada ya Mithali tutakwenda Zaburi, itatutia moyo, maana Zaburi imekuwa ikitia moyo waliopondeka moyo, waliovunjika moyo, wenye majonzi. Zaburi itawafanyia healing kubwa. Na baada ya hapo tutapata theology kupitia vitabu vile vinne vya Injili. Tutamwangalia vizuri Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Lakini mbali na hapo tutakwenda kwenye kitabu cha Ufunuo ambacho chenyewe kinatoa backup kwenye kitabu cha Daniel. Kwa hiyo maana yake tutakuwa tumewaingiza kama vile nilivyosema, kwa sababu kanisa hili limetembea kiunabii, basi tutakuwa tumejenga msingi huko. Lakini kitabu cha Roho ya Unabii ambacho tunakitilia mkazo ni Pambano Kuu. Na tutakapoingia session nyingine, basi sasa tutaendelea kuvipitia vile vitabu, hatimaye tuone kwamba Biblia imetembelewa kila mahali na kila kona imeguswa. Lakini kwa mwanzo tunaanza hivi, na atakaye kuwa na speed zaidi anaweza akakava vingine, lakini wakati anafanyia zoezi hivi tulivyosema, na hivyo tutakuwa tumebarikiwa sana.
hii ni kampeni, ni mkakati wa wakati. Tuhimize Lakini pia tuingie, kila mshiriki asome Biblia, kila mshiriki asome vitabu vya Roho Nabii.
Wenye kuhakikisha mpango huu unatekelezwa kama ulivyopangwa ni viongozi wa makanisa mahalia pamoja na wachungaji wa mitaa, ambapo hapa wito unatolewa kwa kila mmoja kujihusisha kwenye mpango huu.
Ubinaro ni yetu sote. Ubinaro ni ya sisi wachungaji, Ubinaro ni ya waumini wote, kwa sababu sisi wachungaji tunatamani kuelewa na kuisoma Biblia na kuifahamu ili tuweze kubarikiwa sisi, tuweze kuongolewa na sisi, na baadaye tuwasaidie wenzetu. Na kwa sababu waumini wa kanisa hili hawakusetiwa tu wa kuambiwa, tumewafundisha kujionea wao wenyewe. Kwa hiyo litatupa mafanikio wote. Ubinaro ni yetu sote, sio ya wachungaji tu, sio ya wazee tu, sio ya wainjilisti tu, ni yetu sote kama kanisa, maana ndiko msingi wetu wa imeandikwa.
Tunatamani muhimizo mkubwa, msisitizo mkubwa, uenezaji mkubwa wa kampeni hii, Ubinaro, usomaji wa Biblia na roho ya unabii. Kwa hiyo ninatoa wito kwa washiriki wote Nyanza Gold Belt Field, tupokee mkakati huu, tupokee kampeni hii, lakini si kuipokea tu, tuingie katika vitendo. Ninatoa wito kwamba tutumie nafasi hii kurudisha kawaida ile ya kutumia siku za Sabato mchana kusoma Biblia, vitabu vya Roho Nabii na kujadili, kuambatana na maombi, lakini pia kuwa na kila kanisa liweke mpango wa kuwafanya vijana kuanzia watoto wadogo, vijana kukariri mafungu, vitabu, maandiko mbali, nukuu mbalimbali za roho ya unabii.
Mtazamaji, mkakati huu wa Ubinaro unatoa njia madhubuti kwa waumini kuendelea kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu kupitia kusoma na kutafakari maandiko matakatifu. Huu ni mkakati wa kujenga msingi thabiti ya imani, ambapo waumini wanahamasishwa kuchukua jukumu binafsi la kujifunza na kuyaelewa mafundisho ya Biblia pamoja na vitabu vya Roho ya Unabii. Hadi wakati mwingine, mimi ni Baraka Ngofira.